Hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma tumeshuhudia mechi ya ligi kuu ya wanawake, mchezo uliokutanisha Yanga Princess dhidi ya Baobab Queens, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa bao 2-1. Mchezo huu ulikuwa ni mtamu kweli kweli, mtanange ambao umeenda wa kukata na shoka. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wametia neno baada ya mchezo huo.
Naitwa Emmanuel Msangi, ni mwenyekiti wa matawi wa mkoa wa Dodoma na ni katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport Dodoma. Hiki kitu mwaka huu tumezamilia. Mwaka huu tumezamilia, sio timu tu ya wanawake, timu ya wanaume. Kwa hiyo hii ambushi tulifanya leo tutaipeleka Iringa kwenye mechi ijayo ya Yanga Queens, Yanga Princess na timu ya Iringa ya wanawake. Tumezamilia mwaka huu kuvikombe vyote. Hiyo ni kauli ya uongozi wa juu kwamba vikombe vyote mwaka huu Yanga inayoshiriki, iwe Yanga ya watoto, iwe Yanga ya wakubwa, ya wanawake na wanaume, tuchukue makombe yote. Kwa hiyo huu umati unauona ni matawi ya Dodoma kwa kuungana tumehakikisha watu wanajaa uwanjani kuishangilia timu yao, na inshallah Mungu amejalia tumepata ushindi leo.
Ni unawaambia nini sasa? Maana tunaona timu nyingine ukiachana na Simba na Yanga zinakuwa zina sapoti ndogo sana za wanawake. Unawaambia nini wale ambao wako kwenye mikoa yao?
Kila mashabiki wazipende timu zao. Sisi ni wapenzi wa Yanga, lakini Baobao yuko katika mkoa wa Dodoma na sisi tunaipenda pia, ila inapokuja swala la Yanga, Baobao kwanza pembeni, Yanga kwanza, Baobao itakuja sehemu nyingine. Baobao akicheza mechi nyingine tutakuja kuwasupport na tunawasupport, ila leo kwanza tunaanza Yanga kwanza, Yanga kwanza, kitu kingine baadaye.
Shukrani.
Kwa upande wa timu ya wakubwa ya wanaume mmecheza mchezo na Ihefu.
Naam.
Tumeona Ihefu bado wanatamba, wanasema kwamba wanataka kushona pale pale kwenye mshono kama ambavyo walifanya na kuharibu unbeaten. Vipi, mnaona hilo litajirudia tena kwa
Ndugu mtangazaji, kiukweli kabisa asubuhi nilisikia clip ya msemaji wa klabu, afisa msemaji wa klabu amesema hivi, goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu na goli la nne haturuhusiwi kushangilia. Tunatakiwa tushangilie goli la tano. Tuna maumivu makubwa sana Ihefu kutufanyia unbeaten isifike 50. Inatuuma sana ndugu mtangazaji. Hii mimi na familia yangu hii tutakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili ya usiku kuhakikisha tunafanya Ihefu Dar es Salaam, wakiambiwa wameenda Dar es Salaam wasirudie tena kwenda Dar es Salaam.
kukutana na Ihefu kama Yanga? Ihefu wanasema bado wanataka kuendeleza kilio kwenu, na toka mmewafunga hakuna timu nyingine ambayo imewafunga tena. Wanasema wao ni wazee wa historia ya kuifunga Yanga, ndio ambacho wanakitaka. Unadhani
Ihefu naomba kuongea kitu kimoja. Uzuri nilikuwepo kule Ubaruku. Nilikuwepo Ubaruku, ulitokea tu uzembe kidogo. Ihefu hawana timu ya kuifunga Young Africans, na wanachokwenda kukutana nacho kesho kutwa, yani watajuta kwa sababu walituharibia unbeaten yetu ya 50 ambayo tulikuwa tunaweka rekodi kwenye Afrika kwamba timu ambayo haijafungwa mechi 50, wenyewe wakatuharibia. Lakini nakuhakikishia tunakwenda kuwamaliza na tunakwenda kuwafanya, yani watajuta kichapo watakachokipata, na Mungu akipenda inshallah ni mmoja nitakapo niko katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wajiandae, yani wasione kwamba siku zile waliokota, unasema nini, umekota dodo yani chini ya mwembe, unaweza ukakuta umekuta mti alafu unashangaa kuna embe chini, kumbe kuna mti. Kwa hiyo wajiandae. Kwa hiyo na imani na timu yangu, tuna imani na uongozi wetu, tuko vizuri, tumejipanga na tunautaka ubingwa. Kwa hiyo yani kwamba waje huko Mbeya na mchele wao kabisa, kwa sababu mchele Dar es Salaam bei mbaya, 4800 kilo. Kwa hiyo wasije sema wajala. Kwa hiyo ni shughuli tunaenda kumaliza tarehe 16 hiyo Benjamin Mkapa, mapema sana, mapema sana. Yaani mimi kama ningemuona, ujue Nabi ana huruma sana kwa ajili ya Uarabu wake. Ana huruma sana. Yaani wale yani kwa uchache sana ndio ni wapigwe 12, maana mpaka na refari, mpaka na kocha wao. Ila kwa sababu Nabi ana huruma, inshallah cha muhimu sasa hivi falsafa yetu kila mtu ashinde mechi zake. Ndio jibu leo, kila mtu ashinde mechi zake.
Endelea kuwa karibu na Uhondo TV ili kupata update mbalimbali za kimichezo. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi, nyuma ya kamera yupo right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.